Movie inaanzia hapa. Kuna wananchi wanasema tunamuua, tunamuua. Nani wanataka kumuua? Ni mtoto ako na umri ya miaka 12. Hapa ghafla akawa analeta tairi aende wamuchome. Ghafla akasema tunamuua, tunamuua. Hapa tunamuua, tunamuua. Kuna gari hapa likatokea. Kuna mama katoka ndani ya gari akakimbia haraka haraka aone ni nini sasa inafanyika huko. Kukuta huko akaona ni mtoto wake. Akasema samani samani wananchi, mimi nataka mnipe mtoto wangu. Akamshika akasema, Sharon, kwa nini unaiba kweli? Kwa nini? Akaomba wananchi msamaha, akasema muache mtoto wangu, tumuache mtoto wangu msimuue, kwa sababu anakuanga na tabia mbaya sana. Hapo akasema Sharon si mtu mubaya kwa kijijini, wakamwacha. Sasa akarudi hapa nyumbani, mama kama amekasirika akasema, Sharon, mbona unafanya yale yote? Sharon, unakosa chakula. Sharon, sina kununulia nguo. Sharon, si uko na viatu, kwa nini unaiba ovyo ovyo vitu si vya maana? Mama sasa akachukua kiboko akampiga sana mwanae, akampiga hadi Sharon akachoka, hata na kunyanyua akashindwa. Hapo Sharon akalaa akalia, akasema, mimi mbona unaniumiza sana? Mama akasema, hapana Sharon, kwa nini unafanya hivyo? Ilikuwa ngumu sana. Upande wetu tukakutana na mama Sharon akiwa anamwambia twende kwenye supermarket. Najua kesho itakuwa siku ya birthday yako, lakini mimi nakupiga, lakini mimi sifanye vile kwa makusudi, wewe ndio unanisumbua. Sharon akasema, mama, huwa nikifanya vile tu mimi sijitambui mimi ni nani. Najikuta tu nikawa nimechukua kitu ya mwenyewe. Lakini nisamee mama siku ya leo. Upande wetu tukakuta kwenye supermarket walikuwa wanatafuta nguo za Sharon kwa sababu kuna birthday. Hapa simu ikaita. Mama sasa akaenda kuita simu hapo. Sharon akawa anaangalia tu hapa ndani. Kuna kitu ameficha sasa ndani ya nguo zake. Lakini muuza duka alikuwa nyuma yake akamuona. Sharon sasa akaendelea zake kama hakuna kenye kimefanyika. Hapa akanyamaza tu, akaendelea tu kutafuta nguo zenye zinaweza mtosha. Mara ghafla mama yake sasa akarudi hapa, akamwambia kuwa mtoto wake ni mwizi. Akasema hapana, mtoto wangu sio mwizi. Mbona unamuita mwizi mtoto wangu? Sharon akasema ati mimi ni mwizi. Mimi ni mwizi kweli, sisi sio wezi. Akasema mama anadanganya. Akasema hapana, kuna DSTV hapa naweza kuonyesha. Akasema hapana, usinionyeshe kwa sababu mama anajua kuwa mtoto wake ni mwizi. Akasema hiyo kitu unasema ameiba ni pesa ngapi? Unaona hizi vitu tumechukua tu tunaweza kosa pesa ya kulipia hiyo kitu umesema mtoto ameiba. Akasema hapana, mtoto wangu sio mwizi. Sasa akamtupia pesa. Akasema acha tu tuondoke. Sharon, toka hapa tuondoke. Sasa akaondoka na Sharon. Upande wa pili tukafika hapa nyumbani. Mama akawa anauliza, Sharon, niambie ukweli, wewe ni mwizi? Niambie kama wewe umeiba kitu pale. Akasema mami, mbona unashindwa kuniamini kweli? Mimi si ndio mtoto wako? Nimeiba kitu ya nini? Si umenunulia nguo mingi ukaweka hapa kwenye mfuko. Sasa mbona unasema mimi ni mwizi? Wewe unasikia yale maneno tu ni kunidanganyia tu ananiwekea. Mama sasa akaanza kumkagua, kuangalia akaona Sharon ako na nguo. Kwa ukweli, kwa ufupi, Sharon hajui wakati anachukua kitu ya mwenyewe. Yeye sasa akiona ushuhuda ndiye anakumbuka kuwa ameiba kitu ya mwenyewe. Mama akamuuliza Sharon, si unaona umefanya makosa? Nilikuwa nabishana. Akasema mama, ukweli naomba tu msamaha. Nisamee mami wangu, mimi sijitambui wakati huwa naiba. Ndio maana baadaye ukiniambia kuwa nimeiba mimi nabishana sana. Sijui niko na shida gani. Mama akasema okay, kesho nitakuondoa tu utaenda huko ushago. Mimi naona tu hapa mjini watakuchoma tairi ndio ukufe sasa. Mimi sitaki kupoteza mtoto wangu. Mimi inabidi tu nikupeleke huko ushago. Upande huu tukakuta asubuhi, mama akawa anamwambia toka tuende huko ushago. Hapa karibu akafungua mlango tukaona ndani nani ako hapa ndani, ni mama mkuu. Sasa akasema oh, mjukuu wangu, mtoto wangu umenikumbuka siku ya leo kweli, muda mrefu sana. Sharon sasa akamkumbatia akasema, mami, nimekuletea huyu mtoto wako umulee kwa sababu yule ni nani vibaya. Huyu mtoto wangu huko town anaiba kila kitu, mimi namupa kila kitu, hatukosi chochote, namnunulia nguo, viatu, nampeleka kushule na gari, lakini siku hizi naona tu amenishinda, nimemkuletea tu uone. Akasema hapana, wewe ni mzazi gani? Akaondoka zake bila kusema chochote. Sasa akamwacha hapa ushago, itakuwa nini? Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike, kucomment ili upate video kwa haraka. Asubuhi Sharon akaamuka, lakini mama mkwe akawa anamwambia Sharon, mbona sasa unafikiria sana, uko na mawazo gani? Hebu niambie, naweza kuongelesha tu ukatulia, mbona uko na mawazo? Mimi nitakutunza vizuri, nitakupa chakula, nitakupa kila kitu. Sharon akasema hapana, hapana, hapana mami mkubwa, kwa sababu siku hizi mimi siendi shule, siku hizi sijui mimi ni nini sasa, ni kama ni shetani amenipitia. Akasema hapana Sharon, usijali tu, nitakuletea wenye mambo yatakuombea, sasa hiyo shida yote itatoka. Akasema hapana made, mimi niache. Siku nyingine tukakutana hapa na Sharon, alikuwa anampigia maombi sasa. Pastor kaingia akasema, Mungu, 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 Jesus, damu ya Yesu itoke hapa sasa, tunataka tufukuze hii kitu. Upande huu tukakutana na Sharon akiwa anafagia sasa. Mama akasema, oh, kaamuka mapema tu kama unafagia, wewe unapenda kufanya usafi sana. Kwa ukweli mjukuu wangu mimi nakupenda sana. Akasema mami, unaenda wapi? Akasema naenda kuleta maji. Akasema hapana, leta nikusaidie. Baadaye akasema hapana, wacha mimi niende tu, wewe unafagia hapa tu, nakuja muda sio mrefu. Akasema hapana, uende kutafuta maji mimi nikiwa hapa haiwezekani. Hebu leta niende, nimeona tu pale tunatoa maji ni mbali. Sharon sasa akabembeleza mama yake, akamkubali, akampa kibao, akaenda kuleta maji. Akasema niachile mimi niende mami, naenda haraka haraka, asichelewi. Sharon sasa akaondoka. Alikuwa anaenda tu anaangalia angalia. Kufika hapa kuna kitu ameona kaangalia. Sasa kipi gani sasa? Aliangalia sana muda mrefu. Lakini akaendea tu akasema hapana, tuacha tu niende nichote maji tu niende. Sasa akaenda tu akatoa maji akarudi. Sasa unaonaje movie ya leo?
Sijui kama ameshafinya neno subscribe. Kuangalia nyuma kuna mtu alikuwa anakuja haraka akasema wewe mwizi, wewe mwizi, wewe mwizi. Amejuaje kuwa yeye ni mwizi? Akasema mimi sio mwizi, mbona niita mwizi mimi? Nimetoka tu kuchota maji ukasema mimi ni mwizi. Mbona unasema mimi ni mwizi? Akasema si umeiba nikiwa nakuona tu ile kitu. Kuna viatu umevisha hapo ndani. Hatujaona sasa huyu mtoto akiiba kitu chochote. Lakini akasema mimi si kuiba. Mbona unasema mimi ni mwizi? Viatu si niko nazo. Hapo akaanza kukumbuka kuwa kuna vitu ameona tu, akaangalia sana na akaenda tu akachukua hicho kitu. Lakini wewe alikuwa anamwangalia kutoka hapa getini. Sasa akaenda akachukua. Shida Sharon yenye ako nayo, wajui wakati anachukua vitu vya mwenyewe. Hapo ndio yule mrembo sasa akasema wewe ni mwizi, wewe ni mwizi. Sharon akasema mimi sio mwizi, mbona unaniita mwizi? Kwamba wakati alikuwa anachukua tu alikuwa anamuona. Sasa akamnyang'anya hii kitu. Akasema kuna viatu sasa umeiba hapa. Akasema hapana, si kuiba vitu. Sharon kuangalia sasa akashtuka ghafla. Akasema kwa kweli mimi sio kuiba hizi vitu. Akasema lakini ndio nimekumbuka kwa kuna vitu nimechukua. Wewe anakumbuka baadaye. Akasema yeye umetoka town tu kuja hapa tu kutuharibia tu. Ukaona tu sisi ni watu wa kijiji. Akasema hapana, mimi naomba msamaha basi niondoke kwa sababu mimi nimeiba tu hapo nimekubali, lakini mimi sijitambui wakati huwa anachukua vitu za mwenyewe. Akapiga kelele akasema mwizi, mwizi, mwizi. Hapa karibu kuna dokta amefika hapa akasema, wewe uko na shida gani? Akasema huyu ni mwizi. Sasa mbona unapiga kelele? Ameiba nini? Sasa ameiba viatu. Sharon akasema mimi sitambui wakati tunachukua, lakini hakuna anataka kumsikia. Sasa huyu dokta sasa akawasaidia akasema toka hapa uende, si umepata viatu zako na huyu ako na maji, toka hapa uendelee zako. Mimi naomba utoke hapa haraka haraka. Akasema hapana, mimi naenda lakini nitakuwa namfuatilia sana kwa sababu huyu ni mwizi. Sharon akaenda kujitetea kwa dokta akasema dokta, kwa kweli mimi naiba tu, lakini mimi najikuta tu nimeiba. Wakati naiba tu mimi ni huwa sijitambui. Akasema okay, wewe acha tu, acha tuende tu, toka hapa tuende. Daktari sasa akamsindikisha aone kama anaweza mfikisha nyumbani. Akaenda tu akiwa anamsimulia story ya kutoka huko town akakuja hapa kijijini, tabia yake tu imekataa kutoka. Lakini akafika hapa akasema habari mami, akasema ni poa, huyu mtoto wako sasa nataka tuongee kidogo. Akasema muongee nini? Kuna wengi walikuwa wanamshika wakampiga sana, akasema kwa yeye ni mwizi. Akasema mbona wakampiga? Akasema tu msijali tu, hiyo ni shida ya kawaida tu, itaisha kidogo kidogo tu. Daktari sasa akaondoka hapa, akabaki mama akiwa anamuuliza Sharon, umeiba tena? Sharon umeiba? Mama tu ikabidi apigie mama yake simu akasema mtoto wako tu anaiba huko sasa, anatuharibia tu, wengi wamejua kuwa mimi niko na mtoto mwizi sana. Si ukuje mchukue basi tuone vile tutafanya, tumpeleke kwa waganga tuone kama anaweza pona, inaweza kuwa ni laana amelaniwa. Akasema hapana, mimi siwezi kuja huko ushago, itakuwaje sasa? Mama akashangaa akasema oh, umeacha mtoto hapa sasa. Upande wetu tukakutana na Sharon sasa, yule rafiki yake sasa alimuona wakati alikuwa anaiba, anaitwa Sonia. Akasema we, mbona unaiba tu? Ipi nipi ni nini umeiba? Akasema mimi sikuiba tu, hii ni mkate napelekea mademu kuu. Mbona unasema tu mimi nimeiba? Mimi sikuiba hata. Akasema we ni mwizi, tumegundua hapa kijijini wote wanajua kwa we ni mwizi. Kila mtu anakuangalia vizuri, tukiona tu tunatorokea mbali tukasema we ni mwizi, unaweza kuibia hata masimu na vitu zingine. Akasema hapana, mimi sio mwizi. Mbona unasema kila siku mimi ni mwizi? Ati mimi nimekupata tu wakati ulikuwa unaiba. Hebu niangalie kipi umeweka hapa ndani. Akasema hapana, hiyo ni mkate. Sasa akamnyang'anya, akasema mbona ninyang'anya? Mimi nataka niangalie ni nini sasa umeiba. Toka hapa uende, lakini kila siku nitakuwa nakuangalia. Tukifika hapa sasa senta yetu, mimi nitakuwa nakuangalia kwa sababu wewe ni mwizi. Sharon akaondoka zake tu akaenda nyumbani. Lakini huyo mrembo akawa anamwangalia sana sasa, akamfuatilia akasema acha tu nikufuatilie, wewe ni mwizi. Tukamkuta hapa nyumbani Sharon akiwa anakunywa uji. Sharon, mimi nataka tuongee tu kidogo kuhusu shule zako. Akasema hakuna shida mami, niambie. Akasema tu utaendea tu kusomea huku ushago ama utarudi huko town wakati utakuwa umepona. Akasema hapana mami, siku hizi mimi sitaenda shule. Kwa nini sasa hutaenda shule? Mama kaniachisha shule mapema kitambo sana. Akasema mtoto wangu usijali, mimi nitakupeleka shule uende usome kwa sababu kusoma tu ni elimu, ni haki yako. Akasema oh, asante mami kama utafanya hivyo. Lakini naona kitu ya kwanza naweza kufanyia tu ni kupeleka kwa waganga, hiyo tabia yako ikatoka. Akasema hapana mami, mbona unasema kuhusu hiyo tabia? Hiyo tabia na mimi naingilia tu ni kama ni shetani. Akasema okay, na mimi nimeona tu wewe upendi kuiba lakini shetani anakupitia. Mimi naona inabidi nikupeleke hospitali. Sasa akaenda tu akawa anamuongelesha hapa, akasema mimi nataka tutoke hapa tuende kutafuta dawa. Na kama hujafinya eneo subscribe, hii ndio muda wako wa kufinya eneo subscribe, kulike hii video, kushare na kucomment. Unatazama hii video kutoka wapi? Hebu andika kwenye comments. Hapa tukakutana na muuza duka, alikuwa anauzia wakastoma wake. Ghafla akatoka hapa nje, lakini kuangalia kaona pesa zinazidi kuingia sana, ni asubuhi. Akaingia sasa na akasema Mungu asante, ushukuriwe kweli kwa ukweli. Mimi leo nimepata pesa. Ghafla mamamu kwa Shoni akatoka akakumbatiana kwa upendo, akasema mimi nimefika hapa, huyu mtoto wangu tu alikuwa anataka akusalimie kwa sababu ile siku tulikuwa hapa tu alikuwa amekupenda sana, lakini naona tu muda sio mrefu, acha tu niondoke hapa kwa sababu kuna vitu mingi nataka niende kufanya nyumbani. Akasema okay, ondoka, asante sana. Sharon sasa akapita, kuna pocha alikuwa ameiba sasa ikaanguka chini. Muuza duka kaangalia kaona tu ni pocha yenye anawekanga pesa ndani. Sharon sasa akaangalia, lakini sasa mama yake mkubwa akasema Sharon, umefanya nini? Lakini hapa sasa akamwambia hebu toka hapa twende, toka hapa twende. Sasa akamshika mkono haraka haraka. Muuza duka akawa anashangaa sana akasema kumbe huyu mtoto ni mwizi. Mbona mtoto anafanyanga hivi? Tunakumbuka kwamba kwa wampita hapa kutoka wapi kwa waganga. Huyo mrembo akafika hapa kukutana na Sharon Sonia, akasema Sharon, simama hapa.
Wewe ni mwizi hapa, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi. Hebu sasa nikuangalie tu nikukague nione kama hakuna kitu yenye umeiba. Sasa akacheka sana akasema, wewe tumegundua kuwa wewe ni mwizi. Umetoka town tu ukatuja huku kaona tu sisi ni wajinga, hatuwezi kuelewa kuwa wewe ni mwizi, unaibia kila mtu makuku, vitu zingine huku zinapotea kila siku, lakini wewe unatuibia. Akasema mimi wacha niende tu, acha niondoke. Mbona nizuia? Sonia akawa anamzuia sana akasema hapana, Sharon niambie ukweli. Mbona wewe unaiba? Sasa akaondoka zake akaenda tu akawa amekasirika sana. Sharon akaanza kufikiria akasema, mbona sasa naitwa mwizi kila mahali? Kufika hapa sasa tukakutana sasa na mama mkuu wa Sharon. Amekuja hapa mtoto akamwambia kuwa mtoto wake anapigwa sana kwa ameiba. Sasa akaenda haraka haraka akutana na Sharon ameiba viazi. Sharon akaangushwa chini akapigwa akasema tunamchoma tunamchoma. Mama yake mkubwa kama amefika akasema, sasa mimi nikakosea nini huku kijijini? Mtoto wangu ni mdogo sana. Ako na miaka 12. Mbona mnataka kumchoma kweli? Afanye hivi kwa makusudi. Yeye ni shetani anampitia tu. Sharon mama yake tu akamkumbatia akasema, Sharon mtoto wangu, kwa nini unaiba vitu si vya maana? Akasema toka hapa tuende. Nyumbani si kuna viazi. Hapa tukakutana na mama mkuu wa Sharon akiwa amelala akasema, nimekumbuka kwa Sharon kuna kitu alikuwa anaweka hapa ndani. Acha niangalie tu nijue ni nini ameweka hapa ndani. Akaona tu ni kitu Sharon ameiba kutoka kwa jirani. Akasema hii nguo ndani mbona Sharon akaiba? Hii itamtosha kweli? Akasema mbona Sharon akaiba hii nguo? Akakumbuka kwa hii nguo ni ya mama jirani hapa karibu. Akasema mbona Sharon alienda huko lini? Sharon mbona kafanya makosa kweli? Sasa akaenda kumwambia kwa Sharon ako na shida kama hiyo, amemuibia sasa nguo ya ndani. Akasema okay, mimi niitafuta tu nikaikosa, lakini nikafikiria kuwa nimeanika nje hapo ikaenda. Lakini mimi nikanyamaza. Lakini naona hakuna haja ya kushikilia tu hapa. Huyu Sharon anaweza ombewa tu, kuna mwenye maombi anaweza kuja tu akapiga maombi hapa sasa. Roho Mtakatifu akashuka. Asubuhi mama akawa anamwambia tuende tu kwenye maombi. Wewe uombee sasa, ukiombea ndio hiyo roho ya kuiba vitu si vya maana hiyo itaisha. Akasema mimi hapana, unanidanganya. Watu wote huku kijijini wamejua kwa mimi ni mwizi. Ndio Sharon ni mtoto wangu. Huko anasema kwa wewe ni mwizi, lakini wewe sio mwizi. Ni tabia tu inakuja itatoka ishe basi. Sharon sakabana hadi mama mkuu tu akanyamanza. Hapa sasa tunakutana asubuhi hapa. Mama anaongea na mama mwingine akasema ukweli maombi tu inafanya kitu. Inaweza hamisha meno kutoka sehemu moja ikaenda kwa sehemu nyingine. Hapo ghafla Sharon akawa ametoka nje akasema, mami mimi nataka tu niende kununua mkate huko kwenye duka. Akasema okay, wewe enda tu lakini wahi kurudi haraka haraka kwa sababu sitaki tu ukae huko ndio wengine wasikuchekelee. Sharon sasa akatoka hapa akiwa anafurahia sana. Upande huu tukamkuta hapa. Kuna baba akawa anasema, we mtoto, we unaiba toi ya mtoto wangu. Hebu niangalie. Akasema nani kaiba kitu chako? Akasema si ndio huyu msichana. Sharon akacheka akasema, we baba, unaona mimi ni mjinga kweli? Unaona mimi ni mtoto? Unaona mimi nimezaa mtoto ndio niibe toi ya kuchezea watoto? Unanionaje mimi? Mbona unanidharau kweli? Unaona mimi ni mtoto wa kuiba hizi toi? Tunakumbuka kwamba kwa huyu Sharon akiiba yeye huwa akitambui hata kidogo. Sonia hapa sasa akafika akasema shida gani mko nao hapa? Akasema huyu mtoto akaiba toi. Akasema hapana, mimi siwezi kuiba toi, mimi ni mtoto. Akasema amekuja tu kwa duka akachukua toi ya mtoto wangu, mtoto akalia. Akasema angalia kama mimi kuna kitu yako nimepeleka hapa ndani. Akasema umepeleka kitu, akaanza tu kuangalia ndani, akaona tu kuna toi ilikuwa ndani. Sharon kuangalia toi sasa kashindwa, akasema mbona sasa hii inatokea kwangu? Kwa nini inatokea kila siku? Sharon sasa akaona aibu, akasema wewe mtoto, na siku nyingine tusikuja duka kwangu kwa sababu unaona tu wewe ni mwizi, unakuja kuniibia. Ningeangalia tu vibaya tu ungeniibia hata pesa. Lakini Sharon akaona tu ni aibu. Jamasi akaondoka, wewe akaanza kumwambia sasa Sharon, uko na tabia gani? Mbona kila wakati unaiba? Wewe unaiba hadi ukaiba toi, si uibe pesa ama kitu nyingine ama uibe tamu kule, lakini unaiba toi kweli? Wewe sasa ni shida gani? Sharon alianza kula akasema, rafiki yangu mimi wacha nikwambie, mimi huwa sijitambui wakati naiba. Hiyo ni tabia tu inanitokea tu. Ndio maana wananiambia kuwa nimeiba tu nikabisha, lakini baadaye nikakutana sasa mimi nimeiba. Akasema kweli hujui vile inaingia na vile unachukua tu hujui. Akasema kwa kweli mimi sijui, sijitambui, sijui kama nimelaniwa mtoto wangu. Mimi naomba tu usinione tu mtu mbaya kwa sababu mimi sijitambui. Sasa akashindwa akasema, bwana nilikuwa nakuhukumu sana nikasema wewe ni mwizi. Wewe ulikuwa unasema kuwa mimi ni mwizi, lakini kila wakati najaribu nisiibe, lakini mimi sijui kama ni shetani inanipitia. Hapo Sharon si akalia. Huyu Sonia si akaona tu ni toba, akaona ni kitu nyingine, akasema sasa ni kitu gani? Mbona unaiba? Akasema mimi nimetoka town, mama akiwa anasema mimi ni mwizi. Naomba tu rafiki yangu usiniambie kuwa mimi ni mwizi kwa sababu na siku nyingine tu nikikuona tu naogopa. Akasema Sharon, inabidi kutoka siku ya leo mimi nianze kuendana na wewe ndio nikuongeleshe. Inaweza kuwa tu ni saikolojia ya akili sasa uko nayo. Akasema hapana, ni kama tu nimelaaniwa. Mimi sielewi tu, sielewi kama sijui ni kipi kinatokea sasa kwa akili yangu. Sasa akaanza kumbembeleza akasema tunakuomba msamaha. Siku zote tu nilikuwa napiga kelele nikasema wewe ni mwizi. Nakuomba msamaha tu. Hapa si wakaleta wenye maombi wakakuja tu kuombea Sharon. Hapa wakashusha kabisa, wakaimba wimbo zikashuka, Roho Mtakatifu akashuka akasema Mungu Mungu, Yesu kuja kuja. Wakasema leta kifagio hapa, tunataka kufagia hii tabia ambayo iko kwa akili yake. Sharon si akalishwa chini.
Ona vile anaenda kupigwa sasa. Akasema Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka. Akapigwa Sharon vibaya, akapigwa Sharon vibaya, ati ndio roho sasa hii inamfanya ndio aende aibe vitu vya mwenyewe sasa itoke. Lakini akaomba sana, akaomba, akamkanyaga, akampiga vibaya, lakini akasema nimepigwa, nimepigwa mtoto wangu. Akasema hiyo roho ndio itatoka tu, wale ni wenye maombi. Akasema hapana, haiwezi toka kwa sababu nimeombewa sana. Sasa akafika hapa daktari, huyu ni doctor. Akamuuliza sasa shida gani uko nayo? Akasema nimeleta wenye maombi wakamuombea ndio tuone kama ile tabia yake ya kuiba kila kitu inaweza toka ndani mwake, sasa kakaa kama watu wengine ndio asione aibu hapa kwenye kijijini chetu. Dokta sasa akaondoka zake. Hapa Sonia akawa anaongea sasa na Sharon, akasema Sharon, mimi nakupenda sana. Akasema sasa Sonia, na mimi nakupenda, lakini kama tabia tu ndiko kananiaibisha huko. Akasema hapana, usijali kuhusu hiyo tabia tu, najua tu ni kitu ya kawaida, hiyo itatoka ishe. Hapa tukafika mjini, mama Sharon akawa anajongesha akasema, namumisi mtoto wangu kweli, nataka tu nimuone mtoto wangu, natamani kumuona sana. Mungu nisaidie mshahara uingie sasa, kesho ndio niende kijijini. Mungu akamsaidia huko kijijini, akafika. Akaona mama ako nje anaosha manguo zake. Akasema habari mama, akasema nini niko poa. Ako wapi Sharon? Akasema ako huko. Mama Sharon sasa akaendea Sharon, akakaa na Sharon wakawa wanaongea. Akasema wewe mama gani? Wewe unamwacha mtoto wako ukaenda ukapotea. Mwaka umepita. Sasa mbona ulikuwa unadhani kuwa anakula nini? Anakunywa nini? Siku hizi haendi shule. Huku sasa wanasema kuwa yeye ni mwizi. Najaribu tu nikaleta wenye maombi. Nimeenda kwa waganga tu. Ghafla hapo sasa daktari akawa amefika. Kwa nini daktari anaanza kufuatilia sasa hii familia? Akafika hapa akasema, oh, habari zenu. Wakamwambia mimi tuko sawa, mimi niko sawa. Akasema mbona unasema yuko sawa? Sema tuko sawa. Oh, tuko sawa. Si wakaongea. Akasema sasa mbona unakuja hapa? Akamwambia mimi najua kwa mtoto wako ako na shida, lakini shida yenye ako nayo si ya kuita wenye maombi ama kupeleka kwa waganga. Ni shida tu ya kumkeep busy, kwa sababu hako ni katabia tu kanakwanga kwa watoto wadogo wadogo sana kama wa miaka 12. Hapo akamwomba ampe nafasi waongee, si akamupa nafasi wakaongea. Mama mtoto akamkubali kumupa mwanaye, akasema asante sana. Tukafika hapa upande mwingine sasa, dokta akawa anaongea sasa na mama mkuu. Akasema mama mkuu, mimi naona tu tabia ya mtoto yenye ako nayo ni tabia mbaya sana. Akamjibu, wewe usijali, hii tu itaisha tu muda sio mrefu. Upande akasema okay, asante. Hapa akamkubali. Mama akawa sasa anaendelea na kazi zake, lakini ghafla mama Sharon akawa amekuja akasema, mami, mbona unafanya kazi wewe mwenyewe? Mbona hukuniamsha nikusaidie? Sikaanza kumsaidia. Ni kama anamuomba msamaha. Kuna msamaha zingine sasa ustahili kusema maneno tu, ni kufanya kazi wakaona tu umebadilika. Hapa akawa anaongea akasema, mami, mimi naona tu mtoto wangu ni kama atapona. Huyu dokta anamhudumia vizuri sana. Dokta akawa ameongelesha tu akamkeep busy sasa. Sharon akaanza kubadilika tu, akaona tu si mtu mubaya, akasema mama, mimi sikukuwa mubaya, ni shetani tu alikuwa ananipitia. Akasema mtoto wangu Sharon, wewe tulia tu utapona. Daktari sasa kutembea naye sasa, akasema Sharon akawa anapiga stori za hivi na hivi za wasanii wa Tanzania, za wapi na wapi, za michezo, lakini Sharon akasahau kuiba vitu vya mwenyewe. Muda umefika kama ni miezi 3. Hapa Sharon anapiga stori, hakuwa anajua kupiga stori, lakini siku hizi anacheka. Ni kama tu alikuwa anaona aibu. Hapa sasa akaondoka akaingia chumbani. Hapa akawa wanazungumza tu, akasema mimi naona tu nimeanza kukupenda. Akasema hapana, nataka nikuambie kitu. Wakati walikuwa kwenye kiti ya shule, huyu jamaa alikuwa anapenda huyu mama, lakini maisha ikawatenganisha. Wakimaliza chuo sasa ndiye akatoka akaenda mjini. Hapa sasa wamekutana tena, anamuomba kama inawezekana warudiane, lakini huyu mama anakubali. Akasema lakini wacha tu nikaa hapa kidogo tu, ndio tukienda town ndio tutarudiana. Akasema okay, hakuna shida. Hapa mama kakuja akaona tu mama Sharon ameanza kubadilika, akasema Mungu ushukuriwe kweli. Akalala tu akamshukuru Mungu. Upande huu tukakutana na Sharon hapa nje, ameiba sahani ya chakula akawa anakula nakula haraka haraka. Mama akasema Sharon, habari yako? Mbona umeiba? Sharon tu akajikuta ameiba, akasema hapana mami. Oh, kumbe nimeiba, huku nipa hiki chakula. Akasema tu naomba msamee mama, ni kama tu nimechukua. Akasema hapana mtoto wangu, usione vibaya. Daktari ameshamwambia kwa akiona mtoto wake anaiba, asimwambie kwa anaiba. Amuongeleshe kwa upole, amwambie kwa amefanya vitu vibaya sana. Ndiye atabadilika tu akuwe mtu mzuri sana. Hapa mama akasema hakuna shida. Sharon sasa akawa anatembea tu na Sofia, akawa anamuongelesha akamwambia Sofia, kuna kitu ambacho nataka tu nikwambie kimenikasirikisha. Akasema niambie kitu gani kimekukasirikisha? Unajua siku hizi ni kama tu tunaweza rudi huko mjini, sijui kama nitakuacha hapa nitaendelea na wewe, sijui sasa itakuwaje. Soni akaona sasa ni kitu ngumu sana, akasema okay, ikitokea bahati mimi naona tu tunaweza enda na wewe. Lakini hakuamini hata kabisa, akasema mimi siamini kuwa mama yake anaweza nipeleka tu akanifikisha huko mjini, kwa sababu mimi niko huku ushago, nakaa huku ushago, mimi ni mtu wa kulima tu. Akasema hapana, usiseme hivyo, usione vibaya, mimi nitamjaribu tu tuone kama anaweza kupeleka huko, ndio sasa itakuwa sawa. Akasema okay, wewe jaribu tu kumuombaomba uone kama atakubali na mimi niende huko mjini. Akasema oh, pole wewe, sasa usione vibaya tu, mimi sikuamua kukuacha tu, ni maisha tu inanipeleka kila mahali yenye inataka, lakini mimi na wewe hakuna ubaya tu, endelea tu kunifundisha. Sasa akaendelea kumfundisha.
Naona kwa sasa upendo hapa imeanza kupanda sasa, anamumisi akakosa amani. Hapa sasa wakaendelea tu akiwa wanaongea, wakiwa wanafurahia sana kama watoto wa kijijini hapa. Finya neno subscribe, share, like and comment. Mama si akafika hapa akaona mama Sharon anacheka na mwanae, akaona ni vitu vizuri sana. Hapa mama mkuu akafurahia. Sharon akawa anacheka na mama yake, mama yake naye akacheka akasema, kunywa wewe, kunywa mtoto wangu. Mbona hutaki kukula? Kunywa. Mama yake sasa upendo wa mtoto wake ikarudi hapa, akaanza kumpenda zaidi kuliko vile alikuwa anampenda sana. Tukakutana hapa sasa, daktari akawa anaongea na mama Sharon akasema, mimi vipi kuhusu vile nilikwambia? Akasema okay, uliniambia kuwa unanipenda na wakati tulikuwa shule tulikuwa unanipenda, lakini maisha ndio ikatutenganisha, na mimi pia tu nilikuwa nakupenda. Hapa ni kama amemkubalia kuwa anaweza endea tu na mapenzi yao. Upande wetu tukakutana nao wanafunzi wakiwa wanacheka sana, wakasema wewe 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 umesema nini? Mimi nasema tu unaenda na mwizi hapa sasa kijijini. Sasa akaanza kupambana akasema huyu sio mwizi, rafiki yangu sio mwizi, Sharon ni rafiki yangu. Mmoja tu akanyanyuka zake, mwingine akanyanyuka. Akasema wewe ukisema tu kwa Sharon ni mwizi, mimi utaona mimi ni nani? Ni mwizi wa wapi? Amekuibia nini? So akafika karibu na mama yake akasema, mbona mlikuwa mnapambana huko mkapiga sauti? Akasema kuna mwenye alikuwa anasema mtoto wako ni mwizi na mimi nampenda siku hizi sio mwizi. Nimejua kuwa ni tabia. Mama Sharon sasa akasirika akataka tu kuenda awapige. Akasema hapana, usiende, tumewapiga vibaya vya kutosha. Akasema okay. Sasa akamkumbatia Sharon akasema, Sharon, mimi naona tu hakuna haja ya kushikilia huku tu, nataka tuende tu kwa mjini wewe usome. Iliwezekana wakatoka hapa ushago akaenda mjini. Hapa wanaishi kwa amani, wanacheka. Sharon amerudi shule. Miezi ni 5 bila kuchukua kitu ya mwenyewe, ni kama tu ameshabadilika. Wakamshukuru sana, akasema Sharon, umebadilika sana kweli, mtoto wewe ni mzuri. Miezi 5 imeisha bila kuona tu matatizo eti umeiba vitu za mwenyewe. Hapa sasa daktari akawa amefika hapa akasema, mimi unajua kwa nimekuambia nakupenda. Mimi nakupenda sana. Nataka tu nifunge ndoa na wewe. Nataka kukaa miaka yangu yote yenye imebaki hapa duniani na wewe. Wakasema sema yes, sema yes, sema yes. Mama Sharon sasa akashindwa, akamkubali sasa, wakacheka sana, akakumbatiana, akasema, ah, hii nyumba itakuwa ya upendo sana. Akamwambia mimi nakupenda pia. Movies ikaishia hapa. Imekufundisha nini? Usiwajaji wenye wako na tabia tofauti na zako, wewe wasongee tu wafundishe, watakuwa na tabia mzuri. Kumbuka kufinya neno subscribe. Bye bye.